We. Welcome again back to my YouTube channel, Mr. Simeon Official. Continue subscribing tufikishe 2000 subscribers. Oh, cameraman. Now I'm here to talk about the cameraman for who betrayed Wakina Dangulo. Wow. Wow. Unajua huyo cameraman muite Chisaka. Huyo cameraman muite Chisaka. Huyo cameraman mkikata mahali ianze kutona damu ndiye atasema ukweli. There's a big business between that guy and mama wa Malindi. Kwanza if nikiangalia ile miwani alikuwa nayo, ile miwani wale wanalindanga makubwa, watu wakubwa kubwa hao ma governors, ma president wanakuanga na miwani kama ile. Ma MPs ndio wanakuanga na miwani kama ile. Kwa sababu ile miwani ni miwani ambayo ina record, inachukua video, kila kitu ambayo inaendelea inachukua yote. Alafu ikisha record inapelekwa mahali inaangaliliwa. Unaona zile vitu venye vitu zilikuwa zinaendelea, yale maneno mlikuwa mnasema, na ile microchip. Ile microchip ina record kila kitu. Hata ukiwa wapi unasikia kila kitu ambayo mtu anasema. Alafu ile miwani ina record. So my friend, huyu jamaa alitumwa na boss wa Malindi kama humjui. Huyu jamaa alichanganyikiwa. Huyu jamaa, I'm telling you the reality. Akifinya Dangulo, ukifinya huyu jamaa vizuri vizuri hadi mahali towe damu, atasema. Yes, atasema. I'm telling you reality. Huyu jamaa ataporomoka kila kitu atasema. Maana wachana hizo vitu anasema sio mama Malindi alimkera, sijui yo alimtishia, sijui yo ataua watoto wao, sasa kidnap mama yangu. No, nothing like that. Huyo jamaa mama wa Malindi, unajua yule mama ako na pesa. Huyo jamaa alipromisiwa pesa mingi ama alipewa pesa mingi ili aachilie huyo nini, aachilie aende. Ndio maana nakwambianga hii dunia, don't trust anybody, just trust yourself. Eri Dangulo angeacha Chisaka hapo. Chisaka najua angekubali huyu mama toke. Sijui mbona mkuua huyu mama, mlikuwa na ngoja, mlikuwa nafanya uchunguzi gani na mlisampata? Mungemumaliza kabisa, mambo yake ilingeisha. Mimi by the way, mimi nilijua mambo ya huyu mama iliisha. Amungemwacha hai. By the way, let me tell you something. Mtu kama kifo yake haijafika, haijafika tu. Huyu mama angeuliwa, lakini kifo yake ndio haikuwa imefika. Hata yule mzee angeuliwa, lakini kifo yake ndio haijafika. Hata huyu mama Sifuna huyu siku yake itafika tu. Atauliwa tu, hata abadilika kuwe mende ama paka ama kuwe ng'ombe, atauliwa tu. So kila kitu hapa duniani inakuanga na wakati wake. So huyu jamaa cameraman has all the secret. Mimi nikisema kitu nataka munielewe. Huyu jamaa finyeni, huyu jamaa atasema ukweli leo. Mlisema saa 4 mtakuwa live. Finyeni ng'ombe, ng'ombe atalia ile kilio chake ya kamili. Finya huyu jamaa atasema ukweli. I'm repeating. Finyeni huyo jamaa atasema ukweli. Mbona tembea na miwani kama hiyo? Ile miwani hatuwezi tembea nayo kwa macho tu unatembea hivi.
Ili miwani unaenda mahali kuna maybe kuna kitu ulikuwa unachunguza mahali kuna vita, unaenda na unasimama tu hapo wewe. Unasimama tu na hiyo miwani na record, si kutembea nayo. Kutembea ile kitu huwezi tembea nayo barabarani. Yaani kama hiyo huwezi tembea nayo barabarani, my friend. Hiyo ni miwani ya kupeleka information. Na Dangulo, kuweni makini sana. Huyu hawa jamaa sio watu wazuri. Ule DCI sio mtu mzuri. Sasa ni kama ule DCI anashikana na mama wa Malindi. Na mambo zitakuwa mbaya sana. So kuweni makini kabisa na hii kazi. Mimi nakuombea tu. Kuweni makini sana na hawa watu. Yule DCI, tafuteni yule DCI, mfanye ile maneno. Na kama mnamtafuta, tafuta ukiwa na Dangulo, Chisaka, wale Masai Simeon na Ibra na Brian. Tafuta yule DCI mara moja mmalize. Malizeni huyu DCI. Mimi hapo nimesema malizeni huyu DCI. Lakini kitu ambayo nilisikia tena, kwani Simeon and Brian aliua DCI? Why? Walimuua kwa nini? Kwa sababu mimi niliona tu alikuwa anasaidia, alikuwa anawasaidia. Kwani waliuliwa aje? Maana statement nilisikia wakisema DCI aliuliwa na wakora. Kama hao ndio waliua DCI, why? Why did they kill him? I don't understand. So my information about this matter, I was just saying, I wanted to just say that huyo cameraman atasema mahali penye Malindi boss wa Malindi wako. Atasema finyeni, kata ni kata, kata mahali tu itoe damu. Ndio atajua mko serious. Na kama mnampapaza venye mlikuwa mnampapaza jana, atajua these people are my friends, nimefanya naye kazi hapa ni ya fuck him. That doesn't matter. The thing is, lazima aseme kwa nini aliachilia mama ya Malindi na Masai mdogo yuko wapi?